Hiyo timu.
Mgunda ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mzuri. Unapozungumzia Mgunda, unamzungumzia mwalimu wa pili msaidizi wa timu ya taifa Tanzania. Taifa lenye watu zaidi ya milioni 60. AFCON tumekwenda na kocha gani msaidizi? Kocha mkuu Hemed Morocco, kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda. Kama taifa limekwenda kumwamini zaidi ya watu milioni 60, vipi Simba tusimwamini? Mimi naamini ni jambo ambalo liko mikononi mwa viongozi wa Simba. Wao ndio walotupa sisi Mgunda. Ukileta kumbukumbu vizuri, mwaka jana tunafungwa na KMC, tunasuluhu na KMC, sorry, 2-2. Timu ilisafiri siku hiyo nakumbuka ilikuwa kwenda wapi? Malawi. Simba walimu nani, viongozi wa Simba wanamtangaza Juma Ramadhani Mgunda kwa kocha wa Simba. 98% mashabiki wa Simba kubaliana na kile. Ametoa approve kikubwa kuona kwamba namna ambavyo wana uwezo. Kwa hiyo mimi kazi yangu, management ya Simba wakiamua kumpa kocha Mgunda naliunga mkono. Pia natamani kuona namna ambavyo wanavyopewa timu. Leo umezungumzia Fredi, lakini mzungumzia goalkeeper ambaye aloacha Simba, aloanza Simba, Hussein Abel ameonyesha uwezo mkubwa.
Hussein Abel.
Hii inaonyesha kila mchezaji wa Simba ana uwezo mkubwa wa kuitumikia Simba, kikubwa kupewa nafasi. Naamini walimu wakiendelea kuamini wana uwezo mkubwa kutuonyesha na Simba.
Hatukuzungumza Kisugu. Mtani wako kashachukua ubingwa, neno lako vipi? Na yeye unaungana na wale ambao wanampongeza?
Siwezi kupongeza ubingwa wa Magumashi.
Eh? Ubingwa wao ni wa Magumashi?
Haitatokea. Ubingwa wa Magumashi, hakuna Mtanzania yoyote mwenye akili timamu kama mimi anaweza kupinga nitakapokwenda kuzungumza ubingwa wa Yanga Magumashi. Ndugu yangu, usipate pressure, huo ndio kweli. Na mwanadamu ukisema moja lazima inakuja nini? Mbili. Ukisema haki ipo, basi jua na batili ipo. Ubingwa wa Yanga ni batili, ndio ubingwa pekee mpaka hivi sasa kwenye bara la Afrika. Anachukua ubingwa, kadi mbili nyekundu zimefutwa, ndio ubingwa ambaye anaongoza mechi zake nyingi, waamuzi kupewa onyo na kufungiwa. Mwandishi gani anabisha hii? Yupo?
Hayupo.
Nikisema ubingwa Magumashi mnakataa.
Ubingwa.
Waambieni watani zangu, ubingwa Magumashi nani?
Ubingwa mara 30. Mara 30 ubingwa.
Unanichapa kidogo kidogo mpaka narudi Dodoma ukiwa na Dar es Salaam ukileta hiyo hesabu.
Lakini bingwa mara 30.
Unajua shida, ukisema humu ndani nyumba yangu ina vyombo, waambie kuna vyombo vya aina gani.
Eh?
Maana yake inawezekana kuna vijiko, kuna maplastiki, sijui kuna bakuli, kuna kata. Sisi Wazalamo tunatumia mtungi. Huwezi ukasema kullu Jumaina. Hayuko mwanadamu yoyote anaweza kuwa na data kuzidi yangu mimi kusema eti Dar es Salaam Africans amekusanya vikombe mara 30. Hesabu hiyo haipo. 65 ligi inaanza mpaka 2024. Na nimesema nimeomba waandishi, wekeni mdahalo.
Eh.
Kwani mnaogopa nini? Au mimi niandae ukumbi nyinyi muje? Mtafuteni mwana Yanga yote aje na hesabu hiyo. Kama Yanga ameshawahi kuchukua bingwa wa Tanzania. Hapo kuna ubingwa namna mbili. Unajua Jado, ngoja nikwambie. Hapo nyuma kuna mabingwa wawili. Kulikuwa na bingwa wa bara na kulikuwa na bingwa wa visiwani.
Na visiwani.
Tunapokwenda kucheza ligi ya Muungano, bingwa wa Muungano akapatikana, ubingwa wa bara upo? Nyinyi mnachomeka hesabu zenu za kujanja ujanja hizo. Mnachomeka eh?
Eh?
Hesabu tunajua.
Kwa mwalimu Yanga eh.
Ubingwa wa Magumashi na hawajachukua ubingwa mara 30.
Eh. Kwa tumpuuze mwalimu Yanga.
Kabisa. Hajui hivi. Hawa watoto wamekuja juzi kwenye mpira. Hawajui maskini. Nanyi waandishi inafika mahala mnawapa maiki hawa kuzungumza, na ndio maana wanakurupuka tu.
Mwalimu Yanga. Eh. Eh.
Bahati nzuri wakati mimi naanzisha ile mada, nafikiri nilizungumza juzi. Nimpongeze sana kakaangu Zaka za kazi. Amefanya kazi kubwa na amewaambia Watanzania na yeye anahitaji mdahalo. Kwa hiyo siku namba moja anasema Zaka za kazi kulia, kushoto nasimama mwenyewe fullback. Hapo anakatiza nani katikati?
Hakuna kuwachomoa.
Nani anakatiza? Hawa lazima tuwaambie.
Eh.
Watu wa Yanga kama tukwambia sisi atawaambia nani nchi? Moja tunasema kwa sababu tunajua, na mbili tunawaambia kwa sababu sisi ni watani zetu. Tutawaambia. Na siku zote mtani anazungumza maneno japokuwa makali, lakini ana ukweli na yanauma.
Basi tumalize na nafasi yako ya pili. Unaiona kwa sababu mnaikimbiza kweli kweli.
Bado nafasi ya pili ni ngumu. Na nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba. Bado tunahitaji kutoa support kubwa kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua nafasi ya nini? Ya pili. Unapozungumzia Simba, Unazungumzia klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika, kwenye vilabu 810 kwenye bara zima la Afrika, kwenye nchi 54. Itakuwa ni jambo la kusikitisha Simba kuto kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza, watu wa kwanza watakaulia katika bara la Afrika, chama cha soka cha Afrika.
CAF.
CAF wanakiri, ushahidi ninao. Mashindano ya Afrika yanachangamka kwa sababu ya Simba. Nani anabisha?
Hakuna hilo.
Na ndio maana mpaka leo aliyemfunga Simba ndo anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. La, wewe unakataa?
So experience.
Wewe unakataa? Aliyemfunga Simba ndio anakwenda kufanyaje?
Lakini experience ikamtoa aliye experience ikamtoa ambaye amekufunga Eh?
Experience, mimi nakwambia hivyo. Kesho mbungi inapigwa, nenda kaangalie. Simba hatujawahi kutolewa na timu katika bara la Afrika afu timu hiyo ikakosa kwenda kuchukua ubingwa.
Ukweli kabisa.
Tutapeleka majonzi. Simba ikatokea bahati mbaya.
Ni Abel.
Hussein Abel ameonyesha uwezo mkubwa. Hii inaonyesha kila mchezaji wa Simba ana uwezo mkubwa wa kuitumikia Simba, kikubwa kupewa nafasi. Naamini walimu wakiendelea kuamini wana uwezo mkubwa kutuonyesha na Simba.
Hatukuzungumza Kisugu. Mtani wako kashachukua ubingwa, neno lako vipi? Na yeye unaungana na wale ambao wanampongeza?
Siwezi kupongeza ubingwa wa Magumashi.
Eh?
Haitatokea.
Ubingwa wao ni wa Magumashi?
Ubingwa wa Magumashi, hakuna Mtanzania yoyote mwenye akili timamu kama mimi anaweza kupinga nitakapokwenda kuzungumza ubingwa wa Yanga Magumashi. Ndugu yangu, usipate pressure, huo ndio kweli. Na mwanadamu ukisema moja lazima inakuja nini? Mbili. Ukisema haki ipo, basi jua na batili ipo. Ubingwa wa Yanga ni batili, ndio ubingwa pekee mpaka hivi sasa kwenye bara la Afrika. Anachukua ubingwa, kadi mbili nyekundu zimefutwa, ndio ubingwa ambaye anaongoza mechi zake nyingi, waamuzi kupewa onyo na kufungiwa. Mwandishi gani anabisha hii? Yupo?
Hayupo.
Nikisema ubingwa Magumashi mnakataa.
Ubingwa?
Waambieni watani zangu, ubingwa Magumashi nani?
Ubingwa mara 30. Mara 30 ubingwa.
Unanichapa kidogo kidogo mpaka narudi Dodoma ukiwa na Dar es Salaam ukileta hiyo hesabu.
Lakini bingwa mara 30.
Unajua shida.
Eh?
Ukisema humu ndani nyumba yangu ina vyombo, waambie kuna vyombo vya aina gani. Maana yake inawezekana kuna vijiko, kuna maplastiki, sijui kuna bakuli, kuna kata. Sisi Wazaramo tunatumia mtungi. Huwezi ukasema kullu Jumaina. Hayuko mwanadamu yoyote anaweza kuwa na data kuzidi yangu mimi kusema eti Dar es Salaam Africans amekusanya vikombe mara 30. Hesabu hiyo haipo. 65 ligi inaanza mpaka 2024. Na nimesema namuomba waandishi, wekeni mdahalo.
Eh.
Kwani mnaogopa nini? Au mimi niandae ukumbi nyinyi muje? Mtafuteni mwana Yanga yote aje na hesabu hiyo. Kama Yanga ameshawahi kuchukua bingwa wa Tanzania. Hapo kuna ubingwa namna mbili. Unajua Jado, ngoja nikwambie. Hapo nyuma kuna mabingwa wawili. Kulikuwa na bingwa wa bara na kulikuwa na bingwa wa visiwani.
Na visiwani.
Tunapokwenda kucheza ligi ya Muungano, bingwa wa Muungano akapatikana, ubingwa wa bara upo? Nyinyi mnachomeka hesabu zenu za kujanja ujanja tu. Mnachomeka eh?
Eh?
Hesabu tunajua.
Kwa mwalimu Yanga eh.
Ubingwa wa Magumashi na hawajachukua ubingwa mara 30.
Eh. Kwa tumpuuze mwalimu Yanga.
Kabisa. Hajui hivi. Hawa watoto wamekuja juzi kwenye mpira. Hawajui maskini. Nanyi waandishi inafika mahala mnawapa maiki hawa kuzungumza, na ndio maana wanakurupuka tu.
Mwalimu Yanga. Eh. Eh.
Bahati nzuri wakati mimi naanzisha ile mada, nafikiri nilizungumza juzi. Nimpongeze sana kakaangu Zaka za kazi. Amefanya kazi kubwa na amewaambia Watanzania na yeye anahitaji mdahalo. Kwa hiyo siku namba moja anasema Zaka za kazi kulia, kushoto nasimama mwenyewe fubeki. Hapo anakatiza nani katikati?
Hakuna kuwachomoa.
Nani anakatiza? Hawa lazima tuwaambie.
Eh.
Watu wa Yanga kama tukwambia sisi atawaambia nani nchi? Moja tunasema kwa sababu tunajua, na mbili tunawaambia kwa sababu sisi ni watani zetu. Tutawaambia. Na siku zote mtani anazungumza maneno japokuwa makali, lakini ana ukweli na yanauma.
Basi tumalize na nafasi yako ya pili. Unaiona kwa sababu mnaikimbiza kweli kweli.
Bado nafasi ya pili ni ngumu. Na nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba. Bado tunahitaji kutoa support kubwa kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua nafasi ya nini? Ya pili. Unapozungumzia Simba, unazungumzia klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwenye vilabu 810 kwenye bara zima la Afrika. Kwenye nchi 54. Itakuwa ni jambo la kusikitisha Simba kuto kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza, watu wa kwanza watakaulia katika bara la Afrika, chama cha soka cha Afrika.
CAF.
CAF wanakiri, ushahidi ninao. Mashindano ya Afrika yanachangamka kwa sababu ya Simba. Nani anabisha?
Hakuna hilo.
Na ndio maana mpaka leo aliyemfunga Simba ndo anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. La, wewe unakataa?
So experience.
Wewe unakataa? Aliyemfunga Simba ndio anakwenda kufanyaje?
Lakini experience ikamtoa Experience ikamtoa ambaye amekufunga Eh?
Experience, mimi nakwambia hivyo. Kesho mbungi inapigwa, nenda kaangalie. Simba hatujawahi kutolewa na timu katika bara la Afrika, afu timu hiyo ikakosa kwenda kuchukua ubingwa.
Kweli kabisa.
Hiyo Kisugu na kukubali.
Tutapeleka majonzi. Simba ikatokea bahati mbaya, hatukwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutapeleka majonzi kwa chama cha soka cha Afrika.